Tunaamini ya kwamba uimara wa kanisa unawategemea sana wakina mama. Pote tangu mwanzo, tangu kuzaliwa kwa Bwana Yesu, kina mama mmeshiriki katika kufanya kanisa liwe jinsi hivi lilivyo. Tumekuwa tukiendelea, najua mna malezi yenu wa mama, lakini tumekuwa na mashaka ya mafundisho yanavyoendelea kwenye malezi ya wamama. Kwamba mnaweza mkakutana, kuna mtu aliandaliwa kuja kufundisha, asipokuja kipindi kinakuwa tu hivyo kilivyo, mtu mmoja anasimama kukamilisha wajibu. Sasa tulianza kufanya utafiti tukagundua hilo, lakini pia tangu mapema mwaka huu tumekuwa tukiandaa mwongozo wa mafundisho ya malezi ndani ya dayosisi yetu. Kwa hiyo sasa tumekamilisha, kitabu kimekamilika, kiko hapa, ambacho kina topiki mbalimbali. Ni kama ilivyo kitabu kile cha nyumba kwa nyumba. Hiki kitabu kila mnapoenda kukutana kuna mada ya kujifunza na kujadili na namna ya kuyafanyia kazi yale mliyoyajadili. Kwa hiyo kama mna mpango sikio mnataka kujadili habari ya nini ile vikoba, si mnaanza na hii kwanza, sio? Mtaanza hii na namna gani mtakavyoweza kuitumia kwa watoto, lakini pia kwenye huduma yenu kama wamama na ndani ya kanisa la Mungu. Kitabu hiki kimekamilika na kimeandaliwa na sisi wenyewe ndani ya dayosisi yetu, na kina nembo ya dayosisi na kinamilikiwa na dayosisi. Kwa hiyo dayosisi nyingine wakitaka kukitumia wataomba ridhaa kutoka kwetu. Mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkimzalia matunda na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yako humu, mkinunue kitabu hiki. Kila mama unapaswa kuwa nacho, mnapoenda kwenye malezi uwe na cha kwako unafuatilia. Lakini zaidi ya yote wale mtakaokuwa mkiongoza ibada. Kinapatikana kwenye duka letu la vitabu, lakini pia pale nje na kwenye sharika zetu. Kitauzwa kwa bei ya shilingi 5,000 ili kurudisha gharama zile za maandalizi mpaka gharama zile za kuprint kitokeze hivi jinsi kilivyo. Mungu awabariki sana na watakia Krismasi njema.